Za Mwenyezi Mungu. Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge na yo sala. Msipige ngoma. Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge na oh sala lolenge na yo Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge na oh sala lolenge na yo Yawe, Yawe sala, Yawe sala lolenge na oh Nzambe nanga zako sala, Nzambe nanga zako sala e Yawe obongi na lokumu. Yawe nanga zako sala, Nzambe nanga zako sala e Yawe obongi na lokumu. Ahadi za Mungu zinasimama. Ahadi za Mungu hazipinduki. Hauwezi kufa kama haujaona ahadi za Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana usiogope. Shika sana ulicho nacho. Kusiwe mtu ambaye atakunyang'anya. Linda wokovu wako. Linda imani yako. Usichoke na wala usikate tamaa. Yusufu alijua ahadi ya Mungu. Kuna ahadi ya familia, kuna ahadi ya kanisa, kuna ahadi ya taifa, kuna ahadi ya kundi na kuna ahadi ya mtu binafsi. Yusufu ahadi yake ilitimia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya ahadi yake kutimia, amewapokea ndugu zake, wamemwinamia, baba yake, mama yake wamemshujudia, ahadi imetimia. Sasa ni hapo Yusufu akapumzika. Lakini kabla apumzike, akakumbuka Israeli, kizazi cha Yakobo kinayo ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kizazi cha Yakobo kinacho ahadi. Kizazi cha Ibrahimu kinayo ahadi ya kwamba siku moja watatawala Kanani. Nchi yao ni Kanani, nchi yao sio Misri. Na akasema hivi, mutakaporudi, najua, akasema hivyo, ninajua Mungu atawajilia.
Amen.
Na mimi nakutangazia asubuhi ya leo, najua Mungu atakujilia na Mungu amekujilia tayari. Hapana kuogopa, hapana kufadhaika, na usiangalie mtu. Haleluya! Angalia Mungu aliyekuahidi, angalia Mungu aliyekuita, angalia Mungu aliyekuokoa. Maana ukiangalia mtu utavunjika moyo na utasahau ahadi. Lakini ukimtazama Mungu, hakika ahadi yako itatimia. Hata Yesu Kristo hatarudi kama ahadi yako haijatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kawambia, najua huyu Mungu atawajilia, na atakapowajilia ili kwamba mwende katika nchi ya Israeli, nchi ya Kanani, mpaka akawaapisha. Ya imani, imani.
Amen. Amen.
Kuwaagiza, lakini akawaapisha, sababu ninajua mtaenda, ninajua itafika. Akawaapisha katika jina la Yesu Kristo. Nawaapisha kwa jina la Bwana atakapowajilia. Haleluya! Msinisahau, mifupa yangu msiache Misri. Na wewe asubuhi ya leo na kuapisha kwa jina la Bwana, anapokujilia usinisahau, usisahau RPMC, maana atakujilia. Aliyesema atatenda. Na neno la Mungu linasema muda ukafika. Haleluya! Siku na saa na wakati wa Mwenyezi Mungu, baada ya miaka 430 hawakusahau ya kwamba Yusufu alituapisha tusiache mifupa yake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali walipomzika wakaenda wakachukua hiyo mifupa. Hii ni kusema nini? Usiwahi sahau neno la Mungu alilosema na wewe. Mungu aliyesema na wewe usisahau, hata zoruba ikujaje, hata siku zipite, neno la Mungu litatimia. Neno la Mungu litatimia.
Amina.
Haleluya. Sababu lile neno lililoshuka, Bwana Yesu asifiwe. Lile neno lililoshuka haliwezi kurudi bure. Haliwezi kurudi bure. Litafanya kazi ambao Mungu alilituma kufanya. Neno la Mungu ni mbegu.
Hallelujah.
Acha nikwambie ni mbegu. Kuna mbegu inayoota haraka. Ukipanda mbegu ya nani? Ya terere, kesho unaona imeota. After 2 weeks unakula. Yes. Ukipanda mbegu ya mahindi,
Miezi 9.
aha, unangoja. Ukipanda mbegu ya avocado, miaka. Neno la Bwana litatimia. Hata likigawia litatimia, maana Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa kweli, Mungu ni wa haki.
Hallelujah.
Anasema lile neno ni kama mvua. Mvua ikishuka sherti italoa udongo, na ikiloa udongo sherti mbegu itaota. Na wewe neno ambalo lilipokea ni ili kwamba mbegu yote, lakini yawezekana wengine walipanda terere, wewe ukapanda avocado. Kuna ingine mti pia inayogawia inaitwa mungazi, palme, lakini ikiota inaota miaka yako yote na wajukuu na vijukuu, ile mtiko wanavuna. Mungu akusaidie, usife moyo. Mungu sio mzalimu. Tena Mungu habadilike. Ahadi zake zinasimama na haziwezi kupinduka. Muda umefika sasa. Israeli wanaondoka. Hawakuacha mifupa ya nani? Ya Yusufu. Usiwahi kusahau mahali ulikutania na nani? Na sana wakati. Kumbuka.
Hallelujah.
Kumbuka ile wema ambao Mungu alikutendea.
Hallelujah.
Wakati muda inafika ili kwamba ahadi itimie, usisahau pale.
Ulikutania na Mungu. Usisahau wema ambao Mungu alikutendea. Sasa muda imefika ili kwamba Israeli waende kurithi nchi ambayo Mungu aliahidia babu yao nani? Abrahamu. Tulifundishwa wakati wa mafundisho ya nyota ya kwamba kuna vitu vibaya tunakuwa tunarithi, pia kuna vitu vizuri tunakuwa tunarithi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakataa kurithi vibaya, lakini vizuri tutavirithi katika jina la Yesu Kristo. Wameenda kurithi. Hapo Abrahamu alikufaga kitambo, Yakobo alikufaga kitambo. Uangalie ni generation ngapi sasa? 1, 2, 3, 4. Kwa ile generation ya 4 njoo Mungu sasa anasema nimesikia kilio chenu, nimeyaona mateso yenu. Jameni, omba bila kukoma. Omba umuuzi Mungu mpaka sikie kilio chako, ashuke kuja kukusaidia. Hakukuumba juu ya kuteseka na hakukuokoa juu ya kuteseka. Kukaa tu furaha na ngojea Mungu na hapana. Inuka. Wenye nguvu ndio wanauteka ufalme wa mbingu. Omba, kesha, ili kwamba ahadi fanye nini? Itimie. Mungu akusikie. Unaombaga kila siku anasikiaga, lakini siku atasikia atashuka. Ndio maana nakwambia kuna viwango vya kuomba. Sio vile uliomba jana njoo utaomba leo. Kwa nini? Tuna adui anaitwa Shetani na hatutakie wema. Kadiri huku nakomaa kiroho, kadiri kwa naenda natia mbingu kuwa chuma zaidi. Kumbuka nakaa angani, na maombi yako inabidi yapenye anga njoo yafike kwenye Mungu wako. Sasa unaona kama kale ka one days kako kakufunga asubuhi mpaka jioni katakusaidia kweli? Yeye iko anatia nguvu zaidi. Ndio maana inabidi kuinuka viwango katika imani, viwango katika kumtumainia Mungu, viwango katika kumtumikia Mungu, viwango katika kuomba Mungu. Tunapanda viwango, hatupaswi kubakia chini. Ukibakia chini, shetani atakutesa. Lakini katika kukataa mateso ya shetani ni kukomaa kiroho. Tunaposema kukomaa kiroho ni kupanda kwa ngazi za juu. Hautabakia chini tu. Baby wa mwaka moja ulikuwa unafunga asubuhi mpaka jioni, 3 days inapita ni asubuhi mpaka jioni. Sasa funga kavu, funga kavu, ishi maisha matakatifu ambao maombi yako yatapenya hizi anga ambazo shetani anazisokota kila siku itoo leo ziwe ngumu juu yako. Na usisahau, na kuna wajumbe wa shetani wanakuzunguka. Wale wajumbe wa shetani wenyewe wanakuzunguka pia. Ni zingine ngome zenye inabidi kubomoa. Na kadiri unapopata umaarufu ndivyo na wao wanatumia nguvu zaidi kinyume yako. Sasa silaha ni kuinuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jana jioni, Friday jioni nilikuwa nafundisha watu hapa. Nikasema siri ya kudumu katika mafanikio ndio hii. Unapoinuka, inuka pia kimaombi. Pasipo hiyo, wale watatekua ambao waliabudu shetani, mababu waliabudu shetani, Simu ambao ni mapepo walizoziabudu na kuzitolea sadaka. Kama hautainuka kimaombi, wanakuja kujichukulia sadaka wenyewe. Ndio pale utashangaa, nilikuwa nimeinuka, kazi imeisha. Ndio pale utashangaa, nilikuwa nimeinuka, njoo nakufa. Wanakuja kujichukulia nini? Sadaka. Sababu wewe hauwatambikie. Lakini sasa kama unataka mafanikio ya dumu, sababu Mungu alishakubariki, Mungu alishakufanyikisha, na Mungu hawezi kukunyang'anya, alishakupatia. Kinachohitajika ni wewe kung'ang'ania baraka zako. Protection. Kama ulibarikiwa, ulifanyikiwaga na unaombaga 3 days, panda ku 7 days. Miaka ipite uende ku 14 days. Miaka ipite uende 21 days. Miaka ipite uende 30 days. Miaka ipite uende 40 days. Endelea 7 days. Mungu atusaidie sana. Lakini shida, nikasema hivi, shetani huleta distraction ili apate kupora watu baraka na maisha. Sababu shetani hupora baraka na maisha. Analetaka distraction. Ulikuwa unaingia kanisani tangia Tuesday mpaka Sunday. Unajipea we mwenyewe kalenda. Kama sikuingia Tuesday nitaingia Wednesday asubuhi. Kama sikuingia Wednesday asubuhi nitaingia Wednesday jioni. Kama sikuingia Wednesday jioni nitaingia Friday asubuhi. Kama sikuingia asubuhi nitaingia jioni. Lakini ulipopata kazi, kuliko ujipeye hiyo kawaida fulani yenye itakusaidia uendelee kukaa katika ile hatua ulikuwemo wakati haujapata kazi, unasema ya kazi inanilemea, siwezi onekana tena kanisa, nabakia mshirika wa Sunday. Unakujaga tu kuingia Sunday Sunday. Haki kama vile Mungu aishivyo na kuapia, mafanikio yako yatapungua, sababu kuna adui shetani. Haleluya, ambaye anatafuta kwa bidii urudi nyuma wende muabudu. Katika mafundisho yetu ya deliverance nilikufundisha kwamba vita vyote tunapiganaga si kingine shetani anataka, ni ili kwamba akurudishe nyuma uende umwabudu. Na angalisho, sababu ulishaka kumchapa na ulishaka tayari kumkataa, hata kama unarudi nyuma anajua wewe kabisa haumwamini kikamilifu. Kinachotokea ni nini? Anakupigaga kwa kichwa, anakuua. Ndiyo maana wapendwa, nitakutia moyo, kama umeokoka usijaribu kuangalia nyuma. Kuangalia kwako nyuma tu, upenda usipopenda, utageuka nguzo ya chumvi. Shikilia Yesu Kristo katika hali zote. Shetani asikudanganye. Songa mbele, kaa kimya mbele za Mungu, ni hapo utaona msaada wake. Sasa Israeli wanaondoka, wanaenda kumwabudu nani? Mungu, Mungu wa baba zao. Sababu ya nini? Mwa hiyo miaka 400 walikaa Misri, walikuwa hawamjue Mungu tena, walikuwa wanaabudu miungu ya Misri. Sasa wanaenda kumwabudu Mungu. Mahali tumesoma, wamefika njiani. Mungu huyu wa ajabu, safari ya kutoka Misri kufika Kanani, ukipita Filipo ni siku 14 unaingia. Kulikuwa shortcut. Na wakataka wapite huko. Mungu akawaambia hapana, hamtapita hii njia. Njoo mwende mupite.
Na muweke kambi yenu kando ya bahari. Sasa pale kwenye Mungu anawapeleka hakuna njia. Haleluya.
Amen.
Mungu anawapeleka mahali ambapo hakuna njia. Kwa nini? Tutasoma lile neno katika Kumbukumbu la Torati sura 8 verse ya kwanza hadi ya 5. Tutaona kwa nini Mungu aliwapeleka pale. Tusomee
Kumbukumbu la Torati,
sura 8 verse ya kwanza hadi ya 5.
Kumbukumbu la Torati sura 8 basi ya kwanza inasema hivi, tusome katika jina la Yesu. Amri hii ninayo kuamuru leo mtaizingatia, mupate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. 2. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akunyenyekeze, kukujaribu,
Ili akunyenyekeze na kukujaribu. Hiyo ni kusema nini? Mateso tunapitia sio ya milele. Kama Wakristo tunapookoka ni ya muda kidogo tu, ni muda mfupi, lakini katika ile muda mfupi Mungu anataka ushuke, unyenyekee. Ndio maana ni shida kwa Mkristo unamkuta ako kanisani na hana unyenyekevu. Jambo la pili, akujaribu. Endelea.
kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Aha. Mungu anakujaribu aone jinsi utajikamata. Wakati wa shida utajikamataje? Wakati wa kulala njaa utajikamataje? Wakati wa kukosa school fees ya watoto utajikamataje? Je, utarudi kuzini juu upate school fees? Je, utarudi kufanya washarati ili kwamba upate rent? Mungu anakujaribu, anajaribu moyo wako aone ni mambo gani yatatokea wakati ule uko katika training yake. Endelea kusoma.
3 inasema akakunyenyekeza, akakuacha uone njaa,
Mungu mwenyewe ndiye hutuacha tuone njaa, si kwamba chakula amekosa, lakini anatuacha tupate njaa, aone tutakavyojikamata. Nitajikamataje wakati nasikia njaa? Nitajikamataje wakati nimekosa ijapo nilikuwa napata? Endelea.
akakulisha kwa mana,
Anakulisha kwa maana kilikuwa ni chakula kidhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kikilala kinao. Endelea.
akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali
Amen. Sikiliza sasa. Tunapokosa mafanikio, tunapokosa chakula, tunapokosa mavazi, tunapokosa pesa, Mungu anataka kukujulisha hauishi juu ya hiyo vitu, lakini unaishi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Endelea.
huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mstari wa 4 unasema mavazi yako hayatakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Amen. Tuachie pale.
Amen.
Yaani kitu tatambua leo hii, situation yoyote ambayo uko ndani na unasikia inakuumiza, ni masomo ya Mungu. Mungu anakufundisha, Mungu anakuprepare.
kwa baraka na mafanikio. Mungu anakuprepare kwa vile ambavyo utarithi. Mungu anakuprepare upate nguvu ya kupokea. Ujue ya kwamba hata wakati ninaweza kuwa niko na chakula gala langu linajaa, kumbe kuna wakati naweza kujinyima tu, sitakula, sababu inabidi nimuombee. Kuna mtu ako na shida. Unajua tumezoea kuombea mahitaji yetu, ile nayo ni udhaifu. Kuna mtu ako na shida, inabidi nijinyime kula na kunywa, hii mtu shida yake ipate nini? Kutatuliwa. Kanisa letu tunahitaji uwanja. Kumbe hii pesa niko nayo, acha inunue uwanja, sababu sitaishi juu ya pesa, lakini naishi juu ya neno la Mungu. Yaani muda ule ambao unasikia maumivu ni muda ambao Mungu anakutengeneza kwa wema wake. Sasa Israeli, mahali Mungu anawapeleka, mahali ambapo hakuna njia, na wakati anawafikisha hapo, alisha kuzungumza na mtumishi wake Musa, nitasisimua hasira za Farao na watu wake wawafuate wana wa Israeli ili kwamba nijipatie utukufu. Mungu anawapeleka Israeli mbele ya bahari. Jambo la pili ni ili kwamba ajipee utukufu juu ya maadui wasiwafuate katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunapata pia ile muda unaona ugumu kabisa, ni kama uko mbele ya bahari, hakuna njia, hakuna kupenya, unaona ni kama blockage imesimama kabisa. Oh, na mimi nitakwambia nyamaza kimya mbele za Bwana hapo hapo, acha kutoka kwenye zamu, usitange tange, maana Mungu yuko anakufanyizia deliverance. Yale mapepo ya familia na jamii na ukoo yanayokusumbua sumbua yamalizike. Mungu anakutengeneza akiwa na sababu. Yaani yote tunapitia ni kwa wema wa Mungu. Neno la Mungu linasema kila tukio huwa ni njema na takatifu kwa wale waliookoka. Ndiyo maana haifai kunungunika, haifai kunungunika, bali kushukuru. Israeli waliomba mpaka Mungu akasikia. Na wewe pia wakati kama huo ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusifu Mungu, ni wakati wa kumtukuza Mungu. Ndiposa Bwana anasema na Musa ya kwamba nyosha fimbo yako. Na aliponyosha fimbo, bahari ikafunguka, barabara ikaonekana. Kumbuka walikuwa watu wengi sana, maelfu za watu wanatoka Misri. Sasa ili kwamba Mungu akusaidie, silaha utatumia ili kwamba njia ifunguke pale ambapo hakuna njia, ni kunyamaza kimya, kunyamaza kimya na kuwa mtuli.
Kimya, tulivu,
Usijitetee, usijipiganie, usijitetee, usijipiganie. Omba, nyamaza.
kimya.
Hapana kwani tunakamata mihali kwa watu. Najua watu wakikuwa ndani ya shida wanakuwa wenye mihali. Ukimwangalia ananiangalia sababu nimevaa vibaya. Ondoa
Hali
furahia jinsi uli.
livyo.
Sasa Israeli wanavuka, wanafika ngambo, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu sababu wamepata ushindi juu ya maadui zao.
Inabidi mapepo ya jamii na kadhalika yaachane na sisi, maana yasipoachana na sisi yangali yataturudisha nyuma. Wamisri wangekutana na Waisraeli wangewapeleka kuwarudisha utumwani, na njoo sasa hali ya Waisraeli ingekuwa mbaya zaidi.
Zaidi.
Mlikuwa mmetutoroka, sasa mtatuona. Ndio maana nahurumiaga mtu aliyeokoka akakombolewa kurudi nyuma, anakuwa ameenda hatarini, hatarini, mateso yake yanarudi mara dufu.
Tufu.
Ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umenitoroka wewe huyu. Sasa hatuna muda, ningewapea ushuhuda ya baba mmoja, lakini sasa mimi nakuja, hata kama muda napita, acha niwape ile ushuhuda.
Amen.
Ule alikuwa mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa letu la CEPAC, na alikuwa na mke. Sasa ule mke alikuwa anafanya biashara ya mandazi. Kwetu wale watu wanafanya biashara mandazi wanaamkiaga asubuhi kabisa, hata saa 10 za asubuhi wapige mandazi. Sasa watu watanunua ile asubuhi asubuhi. Sasa ikakuwa hapo na jirani yake kwenyewe anawekaga kwa barabara. Anaona watu wanakuja wananunua za jirani, wananunua za jirani, zake zinakauka hapo. Atarudi nyumbani na mandazi yake. Mwisho akasema, lakini huyu mtu tumekaa naye siku mingi, nimuulize, mbona wewe mandazi zako watu wanakuja wananunua na mimi zangu zinabakia tu, na mimi ndio nakuwaga nimepiga mandazi mzuri. Mara ya kwanza wakamnyamaza, yaani walikuwa wanawake watatu. Mara ya kwanza majirani yake wakamnyamaza. Tena siku nyingine akauliza, jamani, hapo katikati yao, lakini watapita wananunua hizi, wananunua hizi. Mwishowe wakamwambia, unataka tukwambie? Akasema hiyo ni story yenye iko live. Iko live. Ule baba mimi niliomba mpaka kwa chumba ya maombi yenye alikuwa anaiongoza, yani ni baba muombezi mkubwa sana. Sikia vile shetani anawindaga watumishi wa Mungu. Muombezi mkubwa sana. Nikisema CEPAC hata sio CEPAC, kanisa la Mungu. Ndani ya kanisa la Mungu. Ndio maana wandugu, angalisho shetani anatuwinda usiku na mchana. Sasa hawa wamama wakamwambia, sasa wewe siku moja tutaenda kukuonesha basi vile tunafanyaga ili kwamba tupate biashara iende sambamba. Basi ikawa jioni moja hivi, sasa wakamwambia kesho ndio tutakupeleka. Yaani huyu mama saliambia, unajua wanawake kabisa wa CEPAC wameokoka, aliaga bwana yake. Kamwambia kuna wenzangu watanipeleka, tutaenda maombi kwenye wanaombeaga. Na mimi mandazi yangu ipate nini? Ifunguliwe. Wakati ukuta unasimama mbele yako, omba peke yako. Unahitaji wewe mwenyewe umfesi nani? Mungu. Sio wakati wa kwenda kuna tangatanga kwa makanisa na nini. Sasa huyu baba kajua mke wake sawa atatoka sokoni ile jioni, wataenda na wenzake maombi. Wakaenda. Sasa huyu mwanamke akafuatana na wenzake. Wakamwambia sasa kule tutaenda, wewe tutafutie kama ni mayai, sijui kama ilikuwaga 2 kama 6.
5.
Mayai 5. Vile siku zilivyo, tafuta mayai 5 kisha kuja twe. Wakaenda. Wakaenda sasa.
Unajua watu zaidi waombezi wanajuaga sio kwenda kuombea fasi ya hatari njoo watapata majibu. Wanazaniaga akiombea nyumbani hawezi pata majibu. Anaona wako wanaenda mahali pa hatari, mbona tuko tunaelekea kwa bahari? Lakini labda pale ndio Mungu atatusikia vizuri, nafasi ya hatari kwa mapori, kwa nini? Yesu Kristo aliendaga Getsemani akapanda maporini. Sisi tunamuita hapa na anasikia na anatenda mambo makubwa ya ajabu. Mungu yuko mahali pote.
Amen.
Akaenda kushitukia, wanafika kando ya bahari. Wakamwambia, sasa hapa tulipo usiogope
Siogope.
chochote utaona, usiogope. Si unataka biashara vinawili. Huyu ndani mwake alikuwa anatetemeka, lakini anakosa fanya aje. Okay, sasa wakakamata liai ya kwanza. Sio yeye anatupa, wao wao peke. Juu labda wangemwambia atupe yeye peke angekataa. Tupa liai ya kwanza. Pio. Njia inafunguka kidogo. Pia. Njia inafunguka kidogo. Pia. Mayai tano kuisha, njia yote wazi. He? Sasa Yesu naye anaona njia wazi. Wanaenda
Maombi katikati ya bahari.
wanaingia katikati ya bahari. Wanaenda wanafika kwenye wanafika. Wanamkutana shetani baba ya waovu. Wangali tu kwa mbali, hawa mama wanaanza muabudu. Baba, tunakuleta mtu naye msaidie baba, saidia. Shetani akacheka, akakamamaka. Keka na shida kama ananiambia shindwa shetani, kemea mapepo. Na wewe unakuja. Unakuja. Kweli nitakusaidia. Come, come, come. Kaa hapa. Sasa wewe utakaaga hapa.
Milele.
Nchi hautaonaga tena milele. Anakuwa kiti ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Sasa hawa mama wanasii shetani. Jameni, Bwana hata atatuua atatumaliza. Tuhurumie tu, hata kama hutamsaidia, turudi tu naye akiwa mzima. Shetani akasema mie vile kaka na mke kananitesa, kaishanitesa ya kutosha, kaa hapa.
Sasa nitesa.
Shetani akakataa. Walimsii njia zote, alikataa. Wakarudia. Bwana nyumbani, ngojea bibi yake hakuna. Siku ya pili hakuna. Akasema hapana, cha niende niulize hawa mama. Nyi wa mama mwenzenu wako wapi? Aliniambia mtaenda naye mahali fulani. Hivi na hivi, nitawafunga gereza, mtaingia kama mliua mke wangu, kama mlifanya nini. Hao wakaona kweli tutafungwa. Acha tuambie huyu baba
Kweli.
ukweli. Wakamwelezea ukweli yote vile mimi natoka waelezee. Sio vile mwenzetu shetani amemkatalia. Live. Bwana na bibi walikuwa wanaingia kanisani, mke amedisappear hivyo. Sasa wakasema kama unadhania tuko tunakwambia uongo, tunaweza kupeleka labda wewe kwenye yako, wewe njoo shetani atakupatia bibi yako. Tukupeleke. Naye wakampeleka. Nunua mayai 5. Basi sasa anaenda ona kwenye bibi yake iko, amtoe kule.
Na alikuwa kigamba, mwanaume mrefu mnono, sema na anajua kuomba, huyu shetani nitamupiga manani ataona mateke. Kama Yesu alimpiga mateke hakusikia, yangu atasikia. Wakaenda na bwana mtu, wakafika pale tena, wanachukua mayai 1, 2, 3, 4, 5, njia hii wazi, twende papa tukuoneshe kwenye mke wako iko. Wakampeleka, akashangaa mke wake anakaa anabeba shetani kama mtoto. Jamani, angalisho, dunia iko na maneno. Sasa mimi nakuja wewe unakuja kufanya nini hapa? Nakuja kuchukua bibi yangu. Bibi yako nilisema hawezi kutoka hapa. Na wewe ukinisumbua hapa, na wewe utabaki hapa. Kakimbia. Ule mwanamke akabakia huko hivyo mpaka leo hii. Mpaka leo hii. Huyu mwanaume alikutana na shida sasa ndani ya kanisa. Sasa akaoa mwanamke mwingine. Hawajaonaga kama bibi yake alikufa. Kamkuya kitendawili. Paka ilimubidi sasa basi, kama sepake mnanisumbua nisioe mwanamke mwingine, huyu naye alishaka kufa tu jiko kuzimu kwa shetani. Nitatoka basi kanisani njoo nioe mwanamke mwingine niendelee na huduma nje. Hiyo nakwambia mtu ninayemuona na macho ninayemjua. Sasa hii nakwambia hivi, vumilia. Acha kutangatanga kutafuta misaada huku na huku. Utaenda ukutana na shetani mzima na utashindwa jinsi ya kujitoa kwa mikono yake. Ule mwanamke ameenda kuzimu na mwili na roho na nafsi na akili zake, kila kitu. Anakaa anaishi wapi? Kuzimu. Juu alikuwa anakemea shetani, lakini jaribu likamshi. Mungu aliona, ndio nasikia sasa, nitaona vile mtakavyojikamata. Sasa Mungu akaona huyu mtu anajikamataje mbele zangu. Kumbe anaenda kuabudu shetani juu ya biashara ya mandazi. Wengine wanaenda kuabudu shetani juu ya kwenda Dubai. Sasa yeye mandazi. Mungu atusaidie. Muda wetu unakomea hapa, lakini kwa machache ndio hii. Mungu ni mwaminifu, aliyekuahidi atatimiza katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tena huyu Mungu atakujilia, hawezi kukuacha, ako kwa ajili yako kukusaidia kila siku itoleo. Vumilia. Mkristo, unahitaji kuvumilia ndani ya maisha yako. Unapokutana na ile ukuta ambayo imesimama kama hiyo bahari, omba Mungu, omba Mungu, mwite Mungu na atakuitikia, na yeye mwenyewe kwa fimbo lake atapasua bahari, na fimbo lake ni neno la Mungu. Soma neno la Mungu, usiende chukua fimbo ya mayai, lakini soma neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia, imani itakusaidia, maombi yatakusaidia, na njia itafunguka ili kwamba uingie katika ahadi zako. Mungu alibariki neno hili kwangu na kwako mchana wa leo. Majaliwa ya Mungu tutaendelea wakati mwingine.